Lengo letu kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba wazawa ushiriki wao kwenye hii sekta unaongezeka, na tuna aina mbili za ushiriki wa wazawa kwenye sekta hii. Moja ni direct employment, yani ajira za moja kwa moja, lakini vile vile tunategemea kwamba mazao ambayo yanazalishwa hapa Tanzania yawe ndio yanaweza kutumika katika shughuli mbalimbali za uchimbaji na uendelezaji wa au utafiti wa mafuta hapa nchini. Hadi sasa makampuni ambayo tunayo, kampuni moja tu la Kitanzania katika haya makampuni 8 niliyoyataja ambayo inaitwa Swala Oil. Lakini makampuni mengine yote ni makampuni ya nje ambayo mengine yamekuwa na makampuni tanzu ndani ya nchi, yanakuja na fomu kampuni nyingine, lakini yanamilikiwa na kampuni mama ambayo inakuwa ni ya nje. Lakini pamoja na hayo tumeona vitu vingi vikitokea sasa, hasa ushiriki wa wazao kwenye makampuni mbalimbali. Wakati PURA inaanzishwa, kuna makampuni kama Shell, kuna makampuni Statoil ambayo hayakuwa na uongozi wa Tanzania, kwenye uongozi hawakuwa na Watanzania, na wengine hata kwenye ngazi za kawaida hakukuwa na Watanzania wa kutosha. Lakini kwa kifupi tu tumeweza kufanikiwa na kusimamia hili, na sasa unakuta kwenye haya makampuni niliyoyataja uongozi wa juu kabisa kuna Watanzania na wengine wanafika mpaka 90%.